Paul said, "Without the law, I will not have known lust."
Paulo alisema, bila ya sheria singepata kujua tamaa.
Amen.
Amina.
I will not have known adultery is sin.
Singepata kujua uasherati ni dhambi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But even if that commandment, that sin of breaking the commandment was taken from you,
Lakini kama hiyo kuvunja amri iliondolewa kwako, Amina.
amen. Hallelujah.
Haleluya.
Remember that law still stands.
Kumbuka bado hiyo sheria inasimama.
Amen.
Amina.
And you know when you do that, you commit sin.
Na unajua ukifanya hivyo umetenda dhambi.
Amen.
Amina.
If you are committing that sin and it was taken away, then you begin a new life in Christ Jesus.
Kama unatenda hiyo dhambi iliondolewa, basi unaanza maisha mpya ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And the past will never save you.
Na ya kale hayatakuokoa.
Amen.
Amina.
We look forward to greater things.
Tunaangalia mbele mambo makuu.
Amen. Amen.
Amina. Amina.
We look forward to glorious things
Tunatazamia mambo makuu yenye utukufu,
because we move from one glory to another.
maana tunatoka kutoka utukufu mmoja hadi mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Only a pig returns to its own mud.
Ni nguruwe tu ambaye anarudia matope yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He returns back to its own dung.
Anarejelea kinyesi.
Yes. Praise Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are washed and you go back to the mud, then that means you are a pig.
Ukioshwa kisha urejee kwa matope, hiyo inamaanisha basi wewe ni nguruwe.
Amen.
Amina.
You are not a sheep.
Wewe si kondoo, wewe ni nguruwe.
You are a pig. Praise God.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
So you need to know whom you are.
Kwa hiyo unafaa ujijue wewe ni nani,
Because without the commandments of God,
maana bila ya amri za Mungu sisi ni bure.
we are nothing. Amen.
Amina.
We have gone to various meetings.
Tumeenda kwa mikutano mingi.
Hallelujah.
Haleluya.
And mostly you go there to wait to be addressed.
Na mara mingi unaenda pale unangoja unenewe.
Hallelujah.
Haleluya.
You wait for a man to stand before you.
Unamngoja mtu asimame mbele yako,
And he tells you now, this is what we are going to do.
na sasa unangoja akwambie hivi ndivyo tutakavyoenda kufanya
And this is what we are not going to do.
na hivi ndivyo ambavyo hatutafanya.
So rules are set.
Kwa hiyo sheria zinawekwa.
Amen.
Amina.
This is how we ought to behave.
Hivi ndivyo tunafaa tufanye mambo.
Hallelujah.
Haleluya.
We should not behave in this manner.
Haufai kufanya mambo kwa njia hii.
Hallelujah.
Haleluya.
And when you are given the direction to follow,
Na ukipewa njia ambayo unafaa uifuate,
now you feel now we are going somewhere.
sasa unahisi tunaelekea mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
But without the commandments of God, hallelujah, we don't know the way.
Lakini bila ya amri za Mungu, haleluya, hatujui njia.
Praise God.
Amen.
We will not know how to please God.
Hatutajua jinsi ya kumpendeza Mungu.
Thank you, Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why God saw it good
Ndio maana Mungu akaiona vyema
to write his commandments with his own fingers
kuziandika amri zake kwa vidole vyake mwenyewe,
so that you may not come to say that these ones were written by Moses. We are not very sure about them.
ili usikuje kusema hii iliandikwa na Musa, hatuyuko na uhakika nayo.
Hii handwriting ni ya mtu fulani wa fulani.
Mwandiko huo ni wa mundu unanona.
God wrote it in a unique way.
Mungu aliandika kwa njia ya kipekee,
And when Moses went and break them
na wakati Musa alienda na kuzivunja
by hitting that golden calf,
kwa kumvunja yule ndama wa dhahabu,
God still wrote others.
bado Mungu aliandika ingine.
Amen.
Amina.
He wrote other tablets.
Aliandika mawe mengine
And he made sure that the words which were in the first tablets
na akahakikisha maneno ambayo yalikuwa kwa yale mawe ya kwanza
are the same words in the tablets that were written a second time.
ni hayo hayo yaliyoandikwa kwa mawe ya pili.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Moses was a prophet of God and he talked with God.
Musa alikuwa nabii wa Mungu na alinena, alikuwa akinena na Mungu.
So there was no need of doubting
Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuwa na shaka
whether it is God who wrote or it is Moses.
kama ni Mungu ameandika ama ni Musa.
Amen.
Amina.
When the enemies were trying to attack the Israelites,
Wakati maadui walikuwa wanajaribu kuwashambulia Waisraeli,
God brought a shield of fire.
Mungu alileta ngao ya moto
And they were witnessing all those good things.
na walikuwa wakishuhudia mambo hayo mema yote, ukuu wa Mungu, nguvu za Mungu.
The greatness of God, the power of God. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When the enemy was almost close,
Wakati adui tayari alikuwa amekaribia
and the Israelites were complaining to Moses.
na Waisraeli walikuwa wakilalamika kwa Musa,
Now look, the enemy is here, he has come.
sasa angalia, adui yuko hapa amekuja.
Amen.
Amina.
What do you want us to do?
Unataka sisi tufanye nini?
Amen.
Amina.
On this side, the enemies.
Upande huu adui
On this side, there is a sea.
na upande huu mwingine kuna bahari.
Bahari. Praise Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
But they were told, hold your peace
Lakini waliambiwa, shikilieni imani yenu
and behold the salvation of God.
na mtazame wokovu wa Bwana.
And God came in a great way.
Na Mungu akakuja kwa njia kuu sana
And he made a way where there seems to be no way.
na akatengeneza njia mahali ambapo kulionekana hakuwezi kuwa na njia.
Amen.
Amina.
What was impossible with men,
Kile ambacho hakingewezekana kwa wanadamu kiliwezekana na Mungu.
it was possible with God. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
I read somewhere, even though the Bible says that all things are possible with God,
Nilisoma mahali, ingawa maandiko yanasema yote yanawezekana na Mungu,
but one thing will be impossible:
lakini jambo moja halitawezekana, kuongea uongo.
to speak a lie. Praise God.
Sifu Mungu.
God will not tell a lie.
Mungu hata nena uongo.
What he says, he must fulfill.
Yote ambayo anasema lazima aitimize.
Amen.
Amina.
What he says, he must fulfill. If you only have faith in him.
Him.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says he's not a man to lie.
Maandiko yanasema yeye si mwanadamu anene uongo.
Amen.
Amina.
He is not a man to lie.
Yeye si mwanadamu anene uongo.
He sees you from afar off.
Anakuona ukiwa mbali sana.
He is the one that drew your heart here today.
Yeye aliyeuvuta moyo wako mahali hapa leo.
You need to thank him. Praise the name of Jesus.
Unafaa umshukuru. Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Sifu Mungu aishie.
He is a wonderful God.
Yeye ni Mungu wa ajabu.
Amen.
Amina.
We must have faith in him.
Lazima tuwe tuko na imani kwake.
We must believe in his word.
Lazima tuliamini neno lake.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he is a never failing God.
Maana yeye ni Mungu ambaye hakosei.
Thank you, Jesus.
Sifu jina la Yesu.
He has chosen you.
Amekuchagua.
Amen.
Amina.
And we have just read that we are more than conquerors.
Na tumesoma tu kwamba sisi ni zaidi ya washindi.
Hallelujah.
Haleluya.
We overcome by the blood of the Lamb
Tunashinda kwa damu ya mwanakondoo
and the testimony of his word.
na shuhuda za neno lake.
Praise Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You must have the testimony of the word of God.
Lazima uwe na shuhuda za neno la Mungu,
What God has done in your life.
kile ambacho Mungu ametenda kwa maisha yako.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
You will testify about the greatness of God
Utashuhudia kuhusu ukuu wa Mungu, maana umeshinda.
because you have overcome. But those who are overcome by the world,
Lakini wale ambao wameshindwa na ulimwengu, haleluya, watakuwa wenye uoga, wataaibika.
hallelujah, will be fearful. They will be ashamed. Hallelujah.
Haleluya.
They will not want to be seen or to be heard.
Hawatataka kuonekana ama kusikika.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Take this gospel and run with it, and you are going to see the benefit of it.
Uchukue hii injili na ukimbie nayo na utaona faida zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And we are here to lead you in doing that.
Na tuko hapa tukuongoze kuitenda hiyo.
Amen.
Amina.
If you don't believe, it is your problem.
Usipoamini ni shida yako.
I am going to be a believer.
Mimi nitakuwa mwamini.
Praise God.
Sifu Mungu.
I will believe every word of God.
Nitaamini kila neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Because for us to be overcomers,
Maana kwetu sisi kuwa washindi, kwetu sisi kuwa washindi kupitia Yesu Kristo.
for us to be conquerors through Christ Jesus. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
I I was preaching that word yesterday in a fellowship.
Nilikuwa nahubiri hilo neno jana katika ushirika.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word of God was telling us
Na neno la Mungu lilikuwa kikituambia
that we must put on the whole armor of God.
kwamba tunafaa tujivike silaha zote za Bwana.
Amen.
Amina.
You cannot just overcome.
Hauwezi tu shinda, lazima uwe umevikwa.
You must be equipped. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You must have faith.
Lazima uwe uko na imani.
You must have the sword.
Lazima uwe uko na upanga.
Do you know what is the sword?
The word of God.
What is that? Kinga. Kuna kinga na kuna upanga. Praise God.
Sifu Mungu.
The word of God is the sword.
Neno la Mungu ndio upanga.
Praise Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Sometimes we want to carry prayers only.
Wakati mwingine tunataka tu tubebe maombi peke yake.
Prayers are part of God's weapon.
Maombi ni sehemu ya silaha za Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Praying and supplicating and watching.
Kwa maombi na dua na pia kwa kukesha.
Kukesha. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
That is one.
Hiyo ni moja.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You need faith.
Unahitaji imani.
Faith does not just come.
Imani haiji tu.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
You need a preacher for faith to be impacted in you.
Unahitaji mhubiri ili imani itiwe ndani yako.
You need a preacher to preach the gospel.
Unahitaji mhubiri ahubiri Injili.
Hallelujah. For the Bible says, how shall you believe
Haleluya. Maandiko yanasema utaamini vipi kama haujasikia?
if you have not heard? Amen.
Amina.
Don't close your eyes.
Usifunge macho yako.
I'm seeing you.
Ninakuona.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
How shall you believe if you have not heard?
Utaaminije kama haujasikia?
And how shall you hear?
Na utasikiaje?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
If there is no preacher.
Kama hakuna mhubiri.
And how shall the preacher preach if he is not sent?
Na mhubiri atahubirije kama hajatumwa?
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So the preacher must be sent
Kwa hiyo mhubiri lazima awe ametumwa
to preach the gospel to you.
ahubiri injili kwako, na ukiamini,
And once you believe, the Bible says, and those that believe,
na maandiko yanasema wote waaminio
out of their belly shall flow rivers.
kutoka kwenye tumbo zao
Hey, malizia hiyo. Yes, they shall flow rivers of living waters.
tabubujika maji yaishio ya.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amina.
And the preacher continued to say
Na mhubiri anaendelea kusema
that blessed are the feet
kwamba kubarikiwa ni miguu
of them that preach the glad tidings.
ya wale wahubiriwa habari njema.
Hallelujah.
Haleluya.
And he also said, faith comes, amen, by hearing, and by hearing the word of God.
Na pia akasema imani inakuja, amina, kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu,
Which we have heard, it is the sword.
ambayo tumesikia ndio upanga.
Amen.
Amina.
You must be careful how you use the sword out there.
Lazima ujichunge jinsi unavyotumia huo upanga kule nje.
Remember, the Bible says it is a double-edged sword.
Kumbuka maandiko yanasema ni upanga ukatao kuwili.
Si kukata tu yule, hata wewe inakukata. Praise God.
Sifu Mungu.
As you cut the other person, ujue pia hata wewe inakukata.
Unapomkata huyo mtu mwingine umenye nawe no ratemwo.
Hallelujah.
Haleluya.
Usipoenenda kulingana na neno la Mungu.
Waga guthie kulingana na kiugo kia Ngai.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We need the shield.
Tunahitaji kinga.
Faith is the shield.
Imani ndiyo hiyo kinga.
Hallelujah.
Haleluya.
Ukiishika mbele yako, it is going to block the arrows.
Wanyita mbele yako itaenda kuzuia hiyo mishale.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah, we hold it with our left hand while the sword is on the stronger hand. Praise God.
Sifu Mungu.
Kama wewe mkono yako ya left ndio strong, then you hold the shield with your right and then the left does the work. Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah. If your right hand is strong, the left holds the shield, the right holds the sword.
Haleluya.
Praise God.
Sifu Mungu.
So you need the shield of faith.
Kwa hiyo unahitaji Kinga ya kiroho.
The devil will keep on throwing his darts upon you.
Shetani atakuwa akirusha mishale yake kwako.
Those who think that when you get saved,
Wale wanaofikiria ukiokolewa, haleluya,
hallelujah, that life is easy.
kwamba maisha yanakuwa rahisi, kwamba maisha ni nywele.
That life is new. Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Get to know that it is the time that you have begun the journey.
Pata kujua sasa ni wakati umeanza safari.
And in this journey, you will have to face the snakes
Na kwa hii safari lazima ukabiliane na nyoka na wale nge.
and the scorpions. Amen.
Amina.
And also the Hittites and the Hivites of today.
Na hata pia wale Wahiti na Wajebusi wa kisasa.
Wahiti, Jebusi. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
They will still be there to fight the gospel you have.
Bado watakuwa hapo kupigana na injili ambayo uko nayo.
So that is why you need to be strong.
Ndio maana unafaa uwe mwenye nguvu.
Again, what is this that you are overcoming?
Basi nini basi hiki ambayo unakishinda?
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
I never came to the truth to relax.
Si kuja kwa ukweli nitulie tu.
Can you tell your heart like that?
Mwambie moyo wako hivyo.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
But you came to do the will of God.
Lakini ulikuja kutenda mapenzi ya Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Tunasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You also need the breastplate of righteousness.
Pia unahitaji chepeo la haki.
Chepeo. It is like a guard, chest guard that we normally use, the Boda Boda people.
Ni kama ngao ambao watu wa pikipiki huivaa kwa kifua.
Amen.
Amina.
What is the work of the chest guard, Karanja? Uh-huh. From cold. Praise God.
Sifu Mungu.
Another function. Yeah. Uh-huh. Uh-huh. Bulletproof. I can hear there is a bulletproof. In case a bullet is thrown on you, it is not going to get in. Praise God.
Sifu Mungu.
The Bible says, put on the breastplate of righteousness.
Maandiko yanasema uvae chepeo ya haki.
So you see, you need righteousness.
Kwa hiyo unaona unahitaji haki.
You cannot do away with the righteousness.
Hauwezi ukaiondoa haki.
And what is this righteousness?
Na hii haki ni nini?
The Bible says that Christ Jesus is our righteousness.
Maandiko yanasema Kristo Yesu ndiye haki yetu.
Somebody praise God.
Tunamsifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You need that chest guard.
Unahitaji hiyo chepeo.
Praise God.
Sifu Mungu.
As you move every day, everywhere,
Unapoenenda kila siku, kila mahali, unapotenda kazi yako, unapohusiana na watu kule nje,
as you do your work, as you relate with the people there, you need the chest guard of righteousness.
unahitaji chepeo ya haki.
Praise God.
Sifu Mungu.
You also need the helmet.
Pia unahitaji kofia.
Amen.
Amina.
Helmet of salvation.
Kofia ya wokovu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
All these things.
Haya mambo yote
We also need our feet.
pia tunahitaji miguu yetu.
Amen.
Amina.
Having the preparation of the gospel of peace.
Ikiwa na maandalizi ya injili ya amani.
Amen.
Amina.
And our loins girt with what? Yes. Viuno vyetu? Yes, inakazwa na mshipi. Yes. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
We are in Ephesians chapter 6 from verses 11 to 14, 15 there.
Tuko katika Waefeso 6 kuanzia mstari wa 14.
Because we must overcome.
Maana lazima tushinde.
We need to be victorious when we go to war with the enemies.
Lazima tuwe washindi wakati tunaenda vitani na adui.
And the Bible says that our welfare is not carnal.
Na maandiko yanasema vita vyetu si vya kimwili.
Amen.
Amina.
Our welfare is not carnal.
Vita vyetu si vya kimwili.
Amen.
Amina.
But you are fighting with the principalities.
Lakini unapigana na nguvu.
Amen.
Amina.
And na mamlaka.
Na mamlaka.
Amen.
Amina.
Of the air.
Ya wa angani.
You are fighting with the devil.
Unapigana na shetani.
You are fighting with the demons.
Unapigana na pepo.
There are many demons out there.
Kuna mapepo wengi kule nje.
They want to torment you.
Wanataka kukutesa.
They want to trouble you so that you may not feel Comfortable serving God.
Wanataka wakusumbue. ili usihisi umefarijika ukimtumikia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Once you put those armor of God aside,
Ukiweka hizo silaha za Mungu kando, amina,
amen, you are going to face the wrath of the enemy.
utapatana na kasiriko ya adui.
Hallelujah.
Haleluya.
And he will work on you.
Na atakufanyia kazi.
Somebody praise God.
Tunamsifu Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, we thank God today because He is a great God.
Kwa hiyo tunamshukuru Bwana leo, maana yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu wa ajabu.
He is a wonderful God. I want to talk about the great God.
Nataka kunena kuhusu Mungu mkuu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The great God.
Mungu mkuu.
Bible says God is a great God.
Maandiko yanasema Mungu ni Mungu mkuu.
Amen.
Amina.
We normally sing and say He is a great God.
Huwa tunaimba na kusema ni Mungu mkuu.
Amen.
Amina.
Reflecting on many things that He have done.
Tukitazamia mambo mengi ambayo ameyatenda
All the way from creation.
kutoka pale kwa uumbaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
He created many things.
Aliumba mambo mengi.
Amen.
Amina.
I was looking at some people who went to the moon.
Nilikuwa naangalia watu ambao walikuwa wameelekea kule kwenye mwezi.
I know some people don't know there are people who went to the moon. They returned tonight at 3. Ndio walifika ulimwenguni. Did you know that?
I knew that.
Mr. Beatrice. Praise God.
Sifu Mungu.
And I was learning a lot from these people. They were four, three gentlemen and one lady.
Walikuwa wanne, wanaume wawili na mwanamke mmoja.
And they took wanaume watatu na one lady.
Watatu. Wanaume watatu na mwanamke mmoja.
Amen.
Amina.
And they took off. They have been on a journey for 10 days.
Na wamekuwa kwa safari kwa siku 10.
Kwenda kwa mwezi unaiona tu pale juu, lakini ilichukua 10 days kufika huko.
Walichukua siku 10 ndio wafike.
About 400,000 miles away. Praise God.
Amina.
And they were saying that the moon is like another world, kama ulimwengu ingine.
Walikuwa wakisema mwezi ni kama ulimwengu mwingine.
And I was watching those images they were taking.
Na nilikuwa nikiangalia hizo picha ambazo walikuwa wakipiga.
And I was seeing the wonders of God.
Na nilikuwa nikiona maajabu ya Mungu.
Kuna mahali unafika sasa hakuna hata kusimama chini. Ukisimama unasimama kwa hewa. Hata kulala unalala tu vizuri kwa hewa kwa sababu si lazima ulalie kitanda. Hakuna gravity. Praise God.
Sifu Mungu.
Amen. Lakini hapa ukipanda juu unarudi chini.
Amina.
Lakini kuna mahali utafika hakuna gravity, sasa inakupeleka juu badala urudi chini. Praise God.
Sifu Mungu.
And they were also saying that returning is the most dangerous.
Na walikuwa wakisema kurudi ndio jambo ambalo ni hatari sana.
Walikuwa wanakuja at 40,000 kilometers per hour. 40,000 kilometers per hour. Do you know what that means?
Je, unajua inamaanisha nini?
From here to America, USA, about 10,000 kilometers.
Kutoka hapa hadi Marekani ni kama kilomita 10,000.
Sasa ni kama itoke hapa na irudi Kenya na iende na irudi mara, iende to and fro mara mbili within 1 hour. Ile speed wanaenda nayo. Praise God.
Sifu Mungu.
How hiyo speed mnaweza na imagine unagonga chini na hiyo speed. Praise God.
Sifu Mungu.
But they controlled everything and they landed safely.
Lakini walielekeza kila, walidhibiti kila kitu na wakatua vizuri.
Mwende mkienda nyumbani mwende mtafuta hizo images ziko kwa mitandao zimejaa huko, muone vile walishuka. Amen.
Amina.
But they were talking about the creation of God.
Kile walikuwa wananena kuhusu uumbaji wa Mungu.
Amen.
Amina.
And they say that here on earth there is life.
Na wakasema hapa ulimwenguni kuna maisha.
You cannot live where the moon is.
Hauwezi ishi mahali mwezi upo.
There are other planets
Kuna sayari zingine kama Mars.
like Mars. Amen.
Amina.
And the human life cannot survive there.
Na wanadamu hawezi wakaishi kule,
But here on earth, human beings survive.
lakini hapa ulimwenguni wanaweza.
Because God, when He made the earth, He put His life here.
Maana Mungu alipoumba ulimwengu aliweka uzima wake hapa.
Those are the works of the great God.
Hizo ndizo kazi za Mungu mkuu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And He gave you power also to control the creation of God.
Na akakupa nguvu pia Uweze kudhibiti uumbaji wa Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Man was given that power.
Mwanadamu akapewa hiyo nguvu.
And he is the one that named everything that we are seeing around.
Na yeye ndiye ambaye alikipa jina kila kitu ambacho tunakiona.
Yes, walienda na inaitwa nini? Not robot. Rocket. Yeah, they went with the rocket. Inarushwa juu, inaenda na moto. Ikifika mahali inaanza ikijitenganisha mpaka inaweza kujiendesha tu. Yes. Mnaweza enda huko. Yeah. Praise God. Lakini unaweza tembea alafu rudi kwa imani. Praise God.
Sifa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So let us continue.
Kwa hiyo acha tuendelee.
Amen.
Amina.
It is about the greatness of God.
Inahusu ukuu wa Mungu.
A man was given to control everything.
Mtu alipewa
That is why they can make things that can go to that far.
kudhibiti kila kitu, ndio maana anaweza kuunda kitu ambacho kinaweza enda umbali kama huo.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says that God is not that far.
Na maandiko yanasema Mungu hayuko kwa umbali huo.
God is very closer to us.
Mungu yuko karibu nasi sana.
Don't start asking who will go to heaven and bring us Christ down here on earth.
Usiulize nani atakayeenda mbinguni kutuletea Kristo hapa ulimwenguni.
Praise God.
Sipo Mungu.
Or who is going to go to heaven and bring us the word of God.
Ama ni nani ambaye ataenda mbinguni kutuletea neno la Mungu?
The Bible says that it is very close to you,
Maandiko yanasema iko karibu sana nawe, hata kwenye mdomo wako.
even in your mouth. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And because we serve a great God,
Na kwa sababu tunamtumikia Mungu mkuu,
we have been made God's great people.
tumefanywa watu wakuu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And God lives in his great people.
Na Mungu anaishi ndani ya watu wake wakuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the living God.
Sifu Mungu aishie.
We can read Deuteronomy chapter 10.
Naweza sema katika Kumbukumbu la Torati 10.
Amen.
Amina.
Deuteronomy.
Kumbukumbu la Torati.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Deuteronomy chapter 10,
Kumbukumbu la Torati 10
verse 17.
kuanzia 17.
The Bible says, For the Lord your God is God of gods.
Maandiko yanasema, kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu.
Amen.
Amina.
He is God of gods and Lord of lords.
Yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana.
Amen.
Amina.
A great God, a mighty
Mungu mkuu, mwenye kuogofya,
and terrible, which regardeth not person, nor taketh reward.
asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
He is great God.
Yeye ni Mungu mkuu.
Amen.
Amina.
He is the Lord of lords.
Yeye ndiye Bwana wa mabwana.
Amen.
Amina.
God of gods.
Mungu wa miungu.
There are gods.
Kuna miungu
And the Bible calls us gods. Don't you know that you are gods?
na maandiko yanatuita miungu, ama mjui nyinyi ndiye miungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Great is God and mighty.
Mkuu ni Mungu na mwenye nguvu.
Amen.
Amina.
Mwenye uwezo.
Mwenye uwezo na wa kuogofya.
And a terrible. Amen.
Amen.
Amina.
Reverend is his name.
Reverendi ni jina lake, wa kuogofya ni jina lake.
Wakuogopa. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
And he regarded not persons.
Na yeye hapendelei nyuso za watu.
Hallelujah.
Haleluya.
He does not save you because you are white, and the other one is not saved because he is dark.
Hakuokoi kwa sababu wewe ni mweupe na mwingine hamuokoi sababu yeye ni mweusi.
He does not save you because you are rich, and the other one he does not save because he is poor.
Hakuokoi kwa sababu wewe ni tajiri na mwingine hamuokoi sababu yeye ni maskini.
Amen.
Amina.
He does not regard a man.
Yeye hapendelei mtu.
Hallelujah. He is respecter of persons.
Haleluya. Yeye haheshimu watu, hana upendeleo kwa watu,
Hana upendeleo. But he saves everyone.
lakini yeye humwokoa kila mtu.
He draws everybody to himself, even through Jesus Christ.
Yeye hujivutia kila mtu kwake, hata kupitia Yesu Kristo.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot see God with your naked eye.
Hauwezi kumwona Mungu na macho yako ya kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
For he is a spirit.
Maana yeye ni roho.
Amen.
Amina.
Our God is a spirit.
Mungu wetu ni roho,
But he comes and abides in us.
lakini anakuja na kudumu ndani yetu, anaishi ndani yako kwa njia ya kiroho.
He lives in you, in the spirit. Somebody praise God.
Tunamsifu Bwana.
Hallelujah. He does not take reward.
Haleluya.
Hachukui rushwa.
Hachukui rushwa.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot give him whatever you call tea.
Hauwezi muita yote ambayo unaiita chai.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Corrupt.
Huwezi mpea.
Hawezi mpatia.
Huwezi mpea yote ambayo unaiita chai.
Amen.
Amina.
You can give to other men, but to God you can't.
Unaweza wapa wanadamu wengine, lakini kwa Mungu huwezi.
But the Bible says, do not give those things.
Lakini maandiko yanasema usipeane mambo hayo.
Hallelujah. Vitu hivyo.
Haleluya. Vitu hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
He does not regard a person.
Yeye hapendelei mtu.
He uses whomever he wants to use.
Yeye humtumia yeyote ambaye anataka kumtumia.
Amen.
Amina.
You know, sometimes men see with partiality.
Najua wakati mwingine watu huona kwa kipendeleo.
If a very big man in form of body comes here,
Unajua mtu mkubwa mwenye mwili mkubwa akikuja hapa, amina,
amen, and he calls himself a pastor or a reverend or a bishop,
na anajiita reverend ama askofu, amina,
amen, maybe mostly in religion, not even here,
sana sana huko kwenye dini, si hapa,
they will regard that big man.
watamtambua sana huyo mtu,
When he speaks, they may listen so much.
akinena watamsikiza sana,
But when this small body stands before them,
lakini huu mwili mdogo ukisimama mbele yao, amina,
amen, they say, what can this young man tell us?
wanasema huyu mtu mdogo hivi anaweza tuambia nini?
He is not even 40 years old.
Hata hajafika miaka 40.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
They start despising you in terms of your body size.
Wanaanza kukupuuza kwa njia ya mwili wako.
This short man, what can he tell us?
Huyu mtu mfupi anaweza tuambia nini?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The power of God is given to whoever God wants to give.
Nguvu za Mungu inapeanwa kwa yote ambayo Mungu anataka kumpa.
Whether you are short, tall, whether you are slim or big,
Uwe mfupi, mrefu, uwe una mwili mdogo ama mkubwa, hiyo haijalishi kwa Mungu.
that is not a bother to God. He saves everybody.
Yeye anamwokoa kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
For his own glory.
Kwa ajili ya utukufu wake mwenyewe.
In fact, he is looking for that one man who is very zealous in his work, who is prepared to serve God with a pure heart, with a pure mind.
Hata hivyo anamwangalia huyo mtu ambaye ako na bidii kwa kazi yake, ambaye yuko tayari kumtumikia Mungu kwa moyo safi na nia safi.
Somebody praise the name of Jesus.
Tunasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you are very young and you are zealous to the works of God, amen, God will never forget you.
Wakati uko mdogo na uko mwenye bidii kwa kazi za Mungu, amina, Mungu hatawahi kusahau.
You young children, amen, that are here in the church, amen, get to know this.
Nyinyi watoto wadogo, amina, ambao wako hapa kanisani, amina, pata kujua hii,
When you serve God in your youth,
ukimtumikia Mungu kwa ujana wako, amina, na uwe mwenye juhudi, Mungu hatawahi kusahau.
amen, and be diligent, God will never forsake you. We began when we were very young.
Tulianza tulipokuwa wadogo.
Sister Mary can remember me very, very well.
Dada Maria anaweza nikumbuka vizuri.
How was I? How tall was I when I began to preach? Nilikuwa kafupi. Unajua labda mimi sijijui vizuri. Ukiniona nilikuwa natoshana na kama nani hapa. Huh? In fact, you are very tall, George. I was very small. Huh? Guitar. Cheza guitar. I was very small. Mari, umesikia hiyo? She was a witness. She was there.
Yeye ni shahidi alikuwa hapo.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And Brother Joseph here can tell you about us.
Na ndugu Yusufu hapo anaweza kukwambia kutuhusu sisi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
But because of our zeal in the works of God,
Lakini kwa sababu ya bidii zetu kwa kazi ya Mungu hakuwahi tuacha.
He never forsook us. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
And there is nothing else I know apart from this gospel.
Na kuna jambo lingine ambalo ninajua, hakuna jambo lingine ambalo ninajua kando na injili
Hakuna jambo lingine.
I don't have another gospel.
hii. Sina injili nyingine.
Amen.
Amina.
Amen.
I have this gospel to stand with it.
Niko na injili hii kusimama nayo.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Because I have seen it do great things in our lives.
Maana nimeiona ikitenda kazi kuu kwa maisha yetu.
And I'm not ashamed to tell you who is here today.
Na siaibiki kuambia nyinyi ambao mko hapa leo.
Hallelujah.
Haleluya.
That this is not time to draw back.
Kwamba huu si wakati wa kurudi nyuma.
Amen.
Amen.
Amina.
Don't allow your fleshly lust to draw you back from the service of God.
Usiwache tamaa zako za mwili zikurudishe nyuma katika ibada ya Mungu.
Amen.
Amina.
Amen.
God has given you his commandment.
Mungu amekupa sheria yake.
And he is telling you, don't do this and don't do this.
Na anakuambia usifanye hii na usifanye hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Did you know that the last four commandments,
Je, ulijua amri za mwisho nne
they were about do not, do not, do not.
zilikuwa zinahusu usifanye, usifanye, usifanye?
Usi, usi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Do not kill.
Usiue, usiibe, usitamani, usitoe ushuhuda wa uongo.
Do not steal. Do not covet. Do not bear false witness. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Do not.
Usifanye.
When the Bible is telling you do not,
Wakati maandiko yanakuambia usifanye,
and then you take that one and say, hii Mungu alimalizia pale msalabani.
kisha unachukua hiyo unasema iliishia msalabani.
That means now you have liberty to do that sin.
Hiyo inamaanisha uko na uhuru wa kutenda dhambi hiyo.
Ama ukiifanya sio dhambi tena.
Kana weka ũndũ ũcio ti mehia ũreka rĩngĩ.
Amen.
Amina.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Even though Jesus nailed your sin on the cross,
Hata ingawa Yesu aliweka dhambi zako msalabani, alizitundika.
alizitundika. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Alizipigilia msalaba, zilipigiliwa msalabani akiwa yeye ndiye hizo dhambi. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
You don't continue to behave like a sinner anymore.
Hauendelei kufanya mambo kama mtenda dhambi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Because the law will always be there to tell you that whatever you are doing is wrong.
Maana sheria kila wakati itakuwa hapo kukwambia yote ambayo unafanya haifai.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Even those men out there who goes for mipango ya kando, they know it is wrong. That is why they don't want their husbands and their wives to know what they are doing.
Hata wale wanaume ambao wanaenda nje ya ndoa zao wanajua ni vibaya, ndio maana hawataki wake wao wajue.
Hawaifanyi ikiwa jambo mzuri.
Matirawĩka wĩ ũndũ mwega.
Wanajua ukijua ya kwamba wamefanya hivyo, vita itaingia kwa hiyo nyumba.
Maramenya wamenya nĩekĩte ũguo nĩgũkũgĩa mbara nyũmba ĩyo.
And most of them whom we have heard, they say, ni nani? Ni shetani.
Na angĩ maugaga ni ngoma.
Ni shetani ndiye aliingia, alikuja. Sasa everything they blame the devil.
Yote wanamlaumu shetani.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Anyway, the devil does not come to build, he comes to destroy.
Destroy.
Hata hivyo shetani hakuji kujenga, anakuja kuharibu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
But we have the word that tells you do not.
Lakini tuko neno ambalo linatuambia usifanye.
And when you don't do it, you become stronger.
Na ukikosa kuitenda unakuwa mwenye nguvu.
And you now do what is contrawise.
Na sasa unatenda ile ambayo inafaa.
Amen.
Amina.
Amen.
You do the right thing.
Unafanya jambo ambalo linafaa.
You serve God in the right way.
Unamtumikia Mungu kwa njia ambayo inafaa.
Because he is a great God.
Maana yeye ni Mungu mkuu.
Somebody praise the name of Jesus.
Amen.
Tunasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
In Titus chapter 2.
Katika Tito 2.
Titus chapter 2. Titus is after 2 Timothy. Between Philemon and 2 Timothy. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Chapter 2,
2
verse 11.
11.
Who is there to read it for us from verse 11?
Nani uko hapo atusomee kuanzia 11?
Amen.
Amina.
To verse 13 there.
For the grace of God that bringeth salvation has appeared to all men,
Continue.
teaching us, denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present world, looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amina.
Kiswahili. Yes.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Amen.
Amina.
The grace of God has appeared to all men.
Neema ya Mungu imeonekana kwa watu wote.
You are the living.
Nyinyi ndio wanaoishi.
The grace of God has appeared to you all,
Neema ya Mungu imeonekana kwenyu nyote,
teaching you to live godly,
ikiwafunza kuishi kwa njia ya kiungu, kwa haki,
righteously, soberly.
kwa utimamu.
Amen.
Amina.
In these worlds.
Katika ulimwengu huu.
Amen.
Amina.
And there are things that we need to deny also.
Kuna mambo ambayo tunafaa tuyakane pia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Teaching us that denying ungodliness.
Ikitufunza kukataa ubaya.
Amen.
Amina.
And worldly lusts.
Na tamaa za kidunia.
The grace of God comes to teach you to deny those things.
Neema ya Mungu inakuja kutufunza kukataa mambo hayo.
Amen.
Amina.
Ungodliness and worldly lusts.
Tamaa, ubaya na tamaa za dunia,
That we should live soberly
kwamba tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa.
and righteously and godly. Amen.
Amina.
Looking for that blessed hope.
Tukiutazamia tumaini hilo lenye baraka.
What is hope?
Tumaini ni nini?
It is what you have not seen, what you are anticipating.
Ni jambo ambalo haujaliona, jambo ambalo unalitarajia.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The Bible says that faith is a substance we hope for.
Maandiko yanasema imani ni bayana ya mambo ambayo yanatumainiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Things that are not seen yet.
Mambo ambayo bado hayajaonekana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
And you say, I hope to get a phone.
Wakati unasema ninatumai kupata simu.
Amen.
Amina.
And then you get it.
Kisha uipate.
You don't continue to hope for that phone
Hauendelei tena kutumaini kupata hiyo simu,
because it is already in your hands.
maana iko kwa mikono yako tayari.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Maybe this brother does not have a Bible right now.
Pengine huyu ndugu hana Biblia sasa.
He is hoping to get one.
Anatumaini kupata moja.
Amen.
Amina.
I love this brother.
Napenda huyu ndugu.
It's called Brother Omar.
Anaitwa ndugu Omari.
Praise God.
Sifu Mungu.
Once he gets one Bible,
Akipata Biblia yake moja,
he will not now continue hoping. He will already say, I have received this one.
hataendelea kutumaini, atasema nimepokea hii.
Praise God.
Sifu Mungu.
When you received salvation,
Ulipopokea wokovu,
you don't hope for salvation. You already have it.
hautumaini wokovu tena, tayari uko nao.
Amen.
Amina.
When you receive faith, you don't continue to hope for faith.
Ukipata imani, hautumaini imani.
Amen.
Amina.
You walk with faith now.
Unatembea kwa imani sasa.
And you hope now for greater, because faith must move from faith to faith, from glory to glory.
Sasa unaitumainia iliyo kuu.
Praise God.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
You look forward to greater things of God.
Unatazamia mambo makuu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Now I have entered into the kingdom.
Sasa nimeingia kwenye ufalme.
Praise God.
Sifu Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
And now you say, I want to see a lame man walking. I'm going to pray about it.
Na sasa unasema nataka kumuona mtu mlemavu akitembea na ninatumania hiyo.
I want to see demons being cast out.
Nataka kuona pepo zikitolewa.
I want to see the blind sing.
Nataka kuona kipofu akiona.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Once you receive that, walk with it and serve God.
Ukipokea hiyo tembea nayo na umtumikie Mungu.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
Amen.
Looking for that blessed hope
Ukitazamia hilo tumaini lenye baraka
and glorious appearing of our great God.
na mafunuo makuu ya utukufu wa Kristo.
Amen. Of our great God and our Savior Jesus Christ.
Amina. Mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Hapo kuna koma haujaiweka wewe. Twende pole pole.
Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu na Mwokozi wetu.
Iko wapi? Tukiutazamia utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Praise God.
Amina.
If you look at that, those words of Paul there,
Ukiangalia hayo maneno ya Paulo hapo, amina,
amen, he's referring to Jesus as a great God,
anamrejelea Yesu kama Mungu mkuu,
but it is not Jesus who is the great God there.
lakini si Yesu aliye Mungu mkuu hapo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
It is the Godhead in Jesus Christ.
Ni ule uungu ndani ya Kristo Yesu.
Ule uungu. Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
You know, the Bible talks about Jesus Christ.
Unajua maandiko yanaenda kuhusu Yesu Kristo na inasema, haleluya,
And it says, hallelujah, Emmanuel. His name is Emmanuel, which by interpretation means
jina lake ni Emmanuel,
God with us.
ambayo tafsiri yake ni
God with us.
Us.
Mungu pamoja nasi.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
God with us.
Mungu pamoja nasi
It is Jesus who is bearing God in him.
ni Yesu ambaye anambeba Yesu ndani yake, Mungu ndani yake.
How is he bearing him?
Anambeba kivipi?
The Bible says in First Colossians, sorry, not first, but Colossians.
Maandiko yanasema katika Wakolosai
Amen, which we are going to read chapter 1.
1 ambayo tutaenda kuisoma.
Amen.
Amina.
Amen, amen.
Amina, amina.
Jesus is not God,
Yesu siye Mungu,
the way you are not God also.
vile wewe si Mungu pia.
Amen.
Amina.
Don't think now we have started to say God the Son. We are not calling Jesus God.
Usifikirie tumeanza kusema Mungu Mwana.
You know, the religious people have God the Father here. Then there is another God called God the Son. And there is another one, that one called God the Spirit. Praise God.
Sifu Mungu.
In Colossians chapter 1,
Katika Wakolosai
verse 18, 19 there.
1:18, 19 hapo.
19.
19.
What does your Bible say? Let somebody from the back to read. Shumairi is there.
Ishmaeli yuko hapo.
Decided to be a backbencher today.
Ndani ya S class.
And I hope you know there are some people who come to church
Unajua kuna watu wanakuja kanisani
and they decide to sit at the back purposely because they want to sleep.
wanaamua wakae kule nyuma sana sana, maana wanataka kulala.
Don't be that kind of a person.
Usiwe mtu kama huyo.
Ati ulikuja kanisani ukiwa na kusudi la usingizi.
Tiukire kanitha-inĩ na mũbango wa gũkoma.
Ati unajua wewe lazima utalala ndio unakaa huko nyuma. Praise God.
Sifu Mungu.
You need to be very close to us.
Unafaa uwe karibu sana nasi.
Somebody from the back to read that verse.
Mtu kule nyuma asome hiyo.
Colossians.
And you stand while reading so that we can hear you. 1 verse 19.
The Bible says, "For it pleased the Father that in him should all fullness dwell."
Thank you.
It pleased the Father that in Christ Jesus
Ilimpendeza Baba kwamba kwake Kristo Yesu
should all the fullness dwell.
utimilifu wote ukae,
All the fullness of God.
utimilifu wote wa Mungu.
In chapter 2, verse 9.
Katika mstari wa 2, sura ya pili 9,
This wing, somebody to read.
upande huu mtu asome.
Amen.
Amina.
Chapter 2, verse 9. Yes, Deborah.
For in him dwelleth all the fullness of the Godhead.
Thank you. In him dwelleth all the fullness of Godhead bodily.
Ndani yake kwaishi utimilifu wote wa uungu katika mwili.
Wa uungu katika mwili. Praise God.
Sifu jina la Yesu.
So Jesus became the habitation of God.
Kwa hiyo Yesu akafanyika makazi ya Mungu,
So that when Jesus spoke to Philip
ili wakati Yesu alimnenea Filipo
in John chapter 14, when he asked, show us the Father,
katika Yohana 14, wakati aliuliza tuoneshe Baba, na Yesu akasema,
and Jesus said, have I been so long with you and you have not known me?
je, nimekuwa nanyi muda huo wote na mjamjua?
Amen.
Amina.
And Jesus said, if you have seen me, you have seen the Father.
Na Yesu akasema, kama umeniona umeona Baba.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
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 Amina.
Because God was dwelling in Christ Jesus.
Maana Yesu alikuwa akiishi ndani ya Kristo Yesu.
By God dwelling in Christ Jesus, he did not make Jesus another God.
Kwa Mungu kuishi ndani ya Kristo Yesu haikumfanya Yesu Mungu mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus was still the Son of God.
Yesu bado alikuwa ni mwana wa Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu alisifu jina la Yesu.
Amen.
In Christ Jesus dwelleth all the fullness of God.
Ndani ya Kristo Yesu kwa dumu utimilifu wote wa Mungu.
Jesus prayed in John chapter 17.
Yesu aliomba katika Yohana 17.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
John chapter 17.
Yohana 17.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Verse 20 and 21.
Kuanzia 20 hadi 21.
Thank you, Jesus.
Sifu Yesu.
Amen.
Amina.
Who can read that one?
Nani anaweza akasoma hiyo?
Who is ready?
Nani yako tayari?
Praise God.
Sifu Mungu.
Watu sasa hawadozi. I think it's a good medicine.
Nadhani hiyo ni dawa nzuri.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
Yeah, it's good. You feel good when you read. And good that is ready.
Nahisi vizuri.
You stand and read that one. Thank you.
Asante.
John 17.
21.
Yes, 20 and 21.
That they may all be one, as okay, we start from 20. Neither pray I for these alone, but for them also which shall believe on me through thy word, that they all may be one, as thou, Father, art in me, and I in thee, that they also may be one in us, that the world may believe that thou hast sent me.
Oh, thank you. Kiswahili? Oh, thank you.
Wala si hao tu ninaowaombea, lakini wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki ya kwamba wewe ndiwe ulionituma.
Kusadiki. Wewe ndiwe uliyenituma. Thank you. Amen.
Amina.
Jesus was praying.
Yesu alikuwa akiomba.
Hallelujah.
Haleluya.
That he was praying for us.
Alikuwa akituombea sisi.
Amen.
Amina.
He was praying for the true Christians, that we all might be one.
Alikuwa akiombea Wakristo wa kweli ili sote tuwe mmoja,
The way Christ and the Father are one.
vile Kristo na Baba ni moja.
Amen.
Amina.
Jesus said, I am in the Father
Yesu alisema niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu.
and the Father is in me. So we are one.
Kwa hiyo sisi ni moja.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
But there is one incident
Lakini kuna Tukio moja
that the Father separated himself from the Son.
ambapo Baba alijitenga na Mwana.
When Jesus became sin, amen, ready to be crucified.
Wakati Yesu alitendeka dhambi, amina, tayari kusulubishwa.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Then God left the Son
Basi sasa Mungu akamwacha mwana aitende kazi
to do the work that he was called to fulfill.
ambayo aliitwa aitende.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
And Jesus cried and said, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which by interpretation means,
Na Yesu akalia na kusema, Eloi, Eloi, lama sabakithani, ambayo kwa tafsiri yake inasema,
Bwana, Bwana.
my Father, my Father, oh, why have you forsaken me?
Baba yangu, Baba yangu, kwa nini umeniacha mimi?
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Why have you forsaken me?
Kwa nini umeniacha mimi?
But he was to be forsaken.
Lakini alikuwa awachwe.
Hallelujah. So that he may now do what brought him on this earth.
Haleluya. Ili sasa atende kile ambacho kilimleta kwa ulimwengu huu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Even to bear our sins.
Hata kuzibeba dhambi zetu.
Amen.
Amina.
Amen.
But all through Jesus was one with God.
Lakini yote, huo mwendo wote Yesu alikuwa pamoja na Mungu.
And Jesus said, hallelujah, right now I am with you.
Na Yesu akasema, haleluya, hivi sasa niko pamoja nanyi.
I am with you.
You.
Niko nanyi.
But we shall come and dwell in you.
Lakini tutakuja na kudumu ndani yenu.
Praise God.
Sifa Mungu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
Because God and Jesus, they became one.
Maana Yesu na Mungu walifanyika moja.
And we are also united with Christ.
Na pia sisi nasi tumeunganishwa na Kristo.
The religious people have led people to believe differently.
Watu wa kidini wamewafanya watu waamini kitofauti.
Hallelujah.
Haleluya.
They have different faiths.
Wako na imani tofauti.
They have different beliefs.
Wako na kuamini tofauti.
They have different gospels.
Wako na injili tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
They have different churches with different names.
Wako na kanisa tofauti na majina tofauti.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise God.
Sifu Mungu.
Amen.
And people think that now their churches are those buildings.
Na sasa watu hufikiria kanisa zao ni hayo majengo.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
We become what we eat.
Tunafanyika kile ambacho tunakikula.
If we eat the word of truth, we become the truth.
Tukikula neno la kweli, tunafanyika ukweli.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
I don't want us to become hypocrites who only carry the Bible and say this is the word of God.
Sitaki tuwe wanafiki ambao hubeba Biblia na kusema hili ni neno la Mungu.
Amen.
Amina.
You need now to walk and say, I am the word of God.
Unafaa utembee sasa na useme mimi ni neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Let the people see the word of God in you.
Wacha watu waone neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Amina.
So that when you speak, you will speak that which is written.
Ili wakati unanena, unanena kile ambacho kimeandikwa.
Amen.
Amina.
When you talk about the great God,
Ukinena kuhusu huyu Mungu mkuu,
you have the understanding whom this great God is.
uko na huo ufahamu wa huyu Mungu mkuu ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
What has he done in your life so that you may say he is a great God?
Ametenda nini katika maisha yako ili uweze kusema ni Mungu mkuu?
Even for you to stand up and walk,
Hata kwako kusimama na kutembea imemgharimu Mungu.
it has taken God. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
For you to see yourself alive in the morning and you are coming to church,
Hata kujiona asubuhi uko hai na kuja kanisani ni Mungu.
it is God. So he must be very great.
Kwa hiyo lazima awe ni mkuu sana.
For sister to travel all the way from Tala to this place,
Kwake dada kusafiri kutoka Tala mpaka mahali hapa ni Mungu.
it is God. Praise Jesus.
Sifu Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
We thank God because He's a great God.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu mkuu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Don't wait for him to do a very great thing. Already what he has done is great.
Usimngoje atende jambo kuu sana. Yote ambayo ameitenda tayari ni kuu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
And he's still going to do again.
Na bado ataendelea kuifanya tena.
He is going to do it another time.
Ataitenda tena mara nyingine.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
What he did, he is going to do it again.
Yote ambayo aliitenda ataenda kuitenda tena.
Only believe.
Amini tu.
Somebody praise Jesus.
Tunamsifu Yesu.
Amen.
Praise the living God.
Sifu Mungu aishie.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Amen.
Oh, glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Amen.
In him dwelleth all the fullness.
Ndani yake kwa dumu utimilifu wote.
Amen.
Amina.
And it pleased the Father.
Na ikampendeza Baba.
Amen.
Amina.
You need to know who is God.
Unafaa ujue Mungu ni nani.
And you also need to know whom you are.
Na unafaa ujue wewe ni nani.
Who are you?
Wewe ni nani?
Who am I?
Mimi ni nani?
Amen.
Amina.
Who am I? Who are you?
Mimi ni nani? Wewe ni nani?
Who are we?
Sisi ni kina nani?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Don't just do this carelessly.
Usitende mambo tu hivi hivi bila ya ufahamu, bila ya kuelewa.
Without knowledge, without understanding. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
We need to seek God.
Unafaa umtafute Mungu.
Amen.
Amen.
Amina.
Even if you have not reached to the deepest of these things,
Hata kama bado hujafikia pale, utazama ndani zaidi katika mambo haya,
but whatever you have so far received,
lakini yote ambayo umeipokea kwa umbali huo,
are you ready to live by that?
je, uko tayari kuishi kwa hiyo?
Amen.
Amen.
Amina.
The gospel you have already received, it is enough to save your life.
Injili ambayo umeipokea imetosha kuokoa maisha yako
Even before you go deeper.
hata kabla hujazama ndani zaidi.
Amen.
Amina.
We keep on learning.
Kila wakati tunajifunza,
We get the knowledge.
tunapata ile ufahamu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
We keep on learning these things.
Tunaendelea kujifunza mambo haya,
And by the knowledge, wisdom comes.
na kwa hiyo ufahamu hekima inakuja,
We are able to do things in a more better way than we began.
na tunaweza sasa kufanya mambo kwa njia ya ujuzi zaidi zaidi ya vile tulikuwa tukifanya.
We become more focused in the work of God.
Tunakuwa tuko na malengo katika kazi ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
You become more focused. Unakuwa na lengo thabiti.
Unakuwa na lengo thabiti katika kazi hii ya Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Amina, amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you have known whom we serve.
Maana tumemjua tunayemtumikia.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord God of glory.
Asante Bwana Mungu wa utukufu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
This great God.
Huyo Mungu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
He brought you out of captivity.
Alikutoa kutoka kwa utumwa.
Because we are not slaves in the church.
Maana sisi si watumwa hapa kanisani.
Amen.
Amina.
We are not slaves of sin.
Sisi si watumwa wa dhambi.
The Bible says we have died in sin.
Maandiko yanasema tumekufa kwa dhambi.
And we are buried with Christ Jesus.
Tumezikwa pamoja na Kristo Yesu na kufufuka pamoja naye.
We resurrect with him. We live a clean life.
Tuishi maisha safi.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
You are saved to be for Christ.
Umeokolewa uwe wa Kristo.
Amen.
Amina.
You are saved to be for Christ.
Umeokolewa uwe wa Kristo.
To serve Christ.
Umtumikie Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
He is the head of the body, even the church of Jesus Christ.
Yeye ndiye kichwa cha mwili, hata kanisa la Yesu Kristo.
Somebody praise the name of Jesus.
Amen.
Tunalisifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
In Isaiah chapter 9.
Katika Isaia 9.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Isaiah chapter 9,
Isaia 9
verse 6.
mstari wa 6.
If you are there, say amen.
Kama uko hapo usema amina.
One person who has said amen now to read for us.
Mtu mmoja ambaye amesema amina atusomee.
Amen.
Amina.
I want to hear your voices.
Nataka nisikie sauti zenu.
Rachel, are you there? Read for us that one.
For unto us
They stand. We give you that honor to stand. Uh-huh.
a child is born, unto us a son is given, and the government will be upon his shoulder, and his name will be called Wonderful, Counselor,
Counselor, yes.
Mighty God, Everlasting Father, and Prince of Peace.
Mm-hmm. Oh, thank you. And to us a child is born.
Kwetu sisi mwana amepewa.
A son is given.
Mwana amepeanwa.
His name will be
Na jina lake litakuwa Amina,
Praise God. Wonderful Counselor.
Mshauri wa ajabu.
Amen.
Amina.
There is no other counselor like him.
Hakuna mshauri mwingine kama yeye.
And by the way, this is a counselor that needed no pay from men.
Hata hivyo, huu ni mshauri ambaye hahitaji kulipwa kutoka kwa wanadamu.
If you follow his counsel, amen, you live a good life.
Ukifuata ushauri wake, amina, utaishi maisha mazuri.
He is called Wonderful Counselor.
Yeye anaitwa mshauri wa ajabu.
Uh-huh. Yes. A mighty God, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Mungu mwenye nguvu.
Praise the name of Jesus.
Sifa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
When Isaiah spoke about that,
Wakati Isaia alinena kuhusu hiyo,
he was seeing the fullness of God in Jesus Christ.
alikuwa akiona ukamilifu wa Yesu katika
The fullness of God. Ukamili wa Mungu in Christ Jesus.
ukamilifu wa Mungu ndani ya Kristo Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Because God was going to dwell in him.
Maana Mungu alikuwa aishi ndani yake.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Again, I'm repeating.
Tena anarudia,
Jesus was not another God.
Yesu hakuwa Mungu mwingine.
It was the eternal Father in Jesus Christ.
Ilikuwa ni Baba wa milele ndani ya Yesu Kristo.
It was the Almighty God in Christ Jesus.
Ilikuwa Mungu mwenye nguvu ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Amina.
That when he speaks,
Kwamba atakaponena Mungu amenena,
God has spoken. And what he says we must do.
na yote ambayo amesema lazima tuifanye.
And Jesus spoke and said, if you shall love me, you shall be loved by the Father.
Na Yesu akanena na kusema, mkinipenda mimi mtapendwa na Baba.
Amen.
Amina.
If you love Jesus, you shall be loved by God.
Ukimpenda Yesu utapendwa na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
That is in John 14 from verse 21. There are those who want to write.
Hiyo iko katika Yohana 14 kuanzia 21 kwa wale ambao wanataka kuandika.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Because you cannot separate God and Jesus Christ.
Maana huwezi ukamtenganisha Mungu na Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
And after Jesus rose from the dead,
Na wakati Yesu baada ya Yesu kufufuka kutoka kwa wafu,
he went back to the Father.
alirejea kwa Baba.
Amen.
Amina.
But he left many sons.
Lakini akawaacha wana wengi.
He left many sons in this earth.
Akawaacha wana wengi katika ulimwengu huu.
And he was praying and saying, praise the name of Jesus.
Na alikuwa akiomba na kusema, sifu jina la Yesu.
Amen.
I do not pray that you remove them from the world.
Siombi kwamba uondoe kutoka kwa ulimwengu, sifu jina la Yesu, lakini ni kwamba uwatunze.
Praise God. But that you should keep them. Hallelujah.
Haleluya.
And as many as received him.
Na kwa jinsi wengi watakavyompokea.
Have you received him?
Je, umempokea?
Amen.
Amen.
Amina.
Are you among the many that received Jesus Christ?
Je, uko kati ya wao wengi ambao wanampokea Yesu Kristo?
You become sons of God.
Wanafanya wana wa Mungu.
Amen.
Amina.
Jesus is not here in the flesh now for God to dwell in him.
Yesu hako hapa kwa njia ya kimwili ili Mungu adumu ndani yake.
We are the people that are living today
Sisi ndio watu ambao tunaishi leo katika mwili huu.
in this body to become the Word of God made flesh.
Tufanyike neno la Mungu likiwa kwa njia ya kimwili.
Amen.
Amina.
To become the Word of God made flesh.
Flesh.
Tufanyike neno la Mungu likiwa kwa njia ya kimwili.
Amen.
Amina.
Amen.
So that we may do that which is the Word of God.
Ili tutende kile ambacho ni neno la Mungu.
Somebody praise the name of Jesus.
Mtu anasifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
Jesus came in form of a human like us.
Yesu alikuja kwa jinsi ya kimwanadamu kama sisi.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
That he might teach us the ways of God.
Ili atufunze njia za Mungu.
That he may teach us that he is the way,
Ili atufunze kwamba yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli na hata uzima.
he is the truth, and he is the life. Amen.
Amen.
Amina.
There is no other life.
Hakuna uzima mwingine.
Jesus is the life.
Yesu ndiye uzima.
When you live according to his word, he has given you that life.
Ukiishi kulingana na neno lake, amekupa huo uzima.
Somebody praise the name of the Lord.
Tunalisifu jina la Bwana.
Amen.
Amen, amen.
Amina, amina.
Amen.
And you become the Son of God.
Na unafanyika mwana wa Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
In 1 Corinthians chapter 3,
Katika Wakorintho wa kwanza 3.
amen.
Amina.
What you are made now.
Kile ambacho unafanyika sasa.
Are you there?
Je, mko hapo?
Are you there?
Je, mko hapo?
1 Corinthians chapter 3.
Korintho wa kwanza 3
You read 16, 17.
Some 16, 17.
Yes. Who is ready? One who has not read.
Mmoja ambaye hajasoma.
Amen.
Amina.
Uh-huh. Even if you are a child, a young child, we would like to hear these young children reading the Bible also.
Hata kama wewe ni mtoto, tunataka kuwasikia pia hata watoto wakisoma.
Si lazima Wangeshi unaweza soma. Hebu tusomee hiyo. Umefika hapo? Haya, pe microphone asome, asimame. Haya. Chapter 1 Corinthians chapter 3 verse 16 and 17.
Know not that
You are.
you are the temple of God, and that the Spirit of God dwells in you? If any man defile the temple of God, him shall God destroy from the temple of God is holy, which temple you are.
4. Thank you. Praise God. Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, know you not that you are the temple of God?
Maandiko yanasema, hamjui ya kuwa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Amen.
Amina.
Hamujui. That means they had forgotten.
Oh. Hii inamaanisha walikuwa wamesahau.
Amen.
Amina.
It is like they were behaving as if they don't know.
Ni kama walikuwa wanafanya mambo kama watu ambao hawajui.
The way you sometimes behave, like you don't know you are the temple of God.
Vile nyinyi hufanya mambo ni kama hamjui nyinyi ndio hekalu ya Mungu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't you know that you are the temple of God?
Je, hamjui nyinyi ndio hekalu ya Mungu
And the Spirit of God dwelleth in you.
na Roho wa Mungu akaa ndani yenu?
If any man shall defile the temple of God,
Kama mtu yeyote ataliharibu hekalu ya Mungu, maandiko yanasema nini?
what does the Bible say? God will destroy that one.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
When you become the temple of God, the great God will live in you.
Kifanyika hekalu ya Mungu, Mungu mkuu ataishi ndani yako,
His Spirit will dwell with you.
Roho wako atadumu nawe.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And you will become holy,
Na utafanyika mtakatifu
as the word of God states.
kama vile neno la Mungu linasema.
Amen.
Amina.
I was reading about some lost books which were hidden.
Nilikuwa nasoma kuhusu vitabu vilivyokuwa vimepotea ambavyo zilikuwa vimefichwa.
Amen.
Amina.
Which are not in the Bible here, but they were hidden.
Ambavyo haviko kwenye Biblia lakini zilifichwa.
I came to learn that when you go to the Ethiopian Bible, you will get those books.
Nilikuja kugundua ukienda katika vitabu vya Biblia ya Ethiopia utapata kuhusu vitabu hivyo.
Amen.
Amina.
And I was reading about the epistle written by Clement.
Na nilikuwa nasoma kuhusu nyaraka ambayo imeandikwa na Clement.
Paul spoke about Clement somewhere in Philippians.
Paulo alinena kuhusu Clement mahali katika Wafilipi.
And Clement was talking about holiness of God.
Na Clement alikuwa akinena kuhusu utakatifu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He was talking about the righteousness of God.
Alikuwa ananena kuhusu haki ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be holy without holiness.
Hauwezi kuwa mtakatifu bila ya utakatifu.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You cannot be a sinner without sin.
Hauwezi kuwa mtenda dhambi bila ya dhambi.
Amen.
Amina.
You cannot be righteous without righteousness.
Hauwezi kuwa mwenye haki bila ya haki.
Amen.
Amina.
You must be holy when holiness is in you.
Lazima uwe mtakatifu wakati utakatifu uko ndani yako.
The Bible says, seek and you shall find. Seek holiness and you shall find it.
Maandiko yanasema utafute Haki na utaipata.
Haki. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
You are the temple of God.
Ninyi ndiyo hekalu ya Mungu.
Amen.
Amina.
And it is holy. The Bible says the temple of God is holy,
Maandiko yanasema hekalu ya Mungu ni takatifu,
which you are.
ambayo ndiyo nyinyi.
So when you defile it, you are destroyed.
Kwa hiyo ukiichafua wewe unaharibiwa.
Take heed so that you may not be destroyed.
Jichunge ili usiweze kuharibiwa.
This great God cannot dwell in an unclean temple.
Huyu Mungu mkuu hawezi kaa kwa hekalu ambayo ni chafu.
Somebody praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amina, amina, amina.
Amen. Amen. Amen.
In Psalms 95 verse 3.
Katika Zaburi 95:3.
Psalms
Zaburi
95
Verse 3.
verse 3.
95:3.
We are almost finishing.
Karibu kumalizia.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
The Bible says,
Maandiko yanasema,
for the Lord is a great God and a great King above all gods.
kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Amen.
Amina.
The Lord is a great God.
Bwana ni Mungu mkuu.
Amen.
Amina.
And a great King above all gods.
Na mfalme mkuu juu ya miungu yote.
Amen.
Amina.
In his hand are the deep places of the earth.
Mkononi mwake zimo bonde za dunia.
Amen.
Amina.
The strength of the hill is his also.
Hata vilele vya milima ni vyake.
The sea is his,
Bahari ni yake,
and he made it,
ndiye aliyeifanya,
and his hands formed the dry land.
na mikono yake iliiumba nchi kavu.
Oh, come and let us worship and bow down.
Njooni tuabudu, tusujudu,
Let us kneel before the Lord our Maker.
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu,
For he is our God, and we are the people of his pasture
na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake.
and the sheep of his hand. Today, if you will hear his voice,
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake.
harden not your heart as in the provocation.
Msifanye migumu mioyo yenu.
Amen.
Amina.
And as in the day of temptation in the wilderness.
Kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, in the wilderness, people hardened their hearts.
Unajua kule jangwani watu walifanya mioyo yao kuwa migumu.
They heard the voice of God.
Walisikia sauti ya Mungu.
Amen.
Amina.
From the servant of God, Moses.
Kutoka kwa mtumishi wa Mungu Musa.
Hallelujah.
Haleluya.
But instead of following what they were told,
Lakini badala ya kufuata kile ambacho waliambiwa,
they disobeyed God. Kamwasi.
wakamwasi Mungu.
Amen.
Amina.
It never went very well with them.
Haikuwa inaenda vizuri sana nao.
Hallelujah.
Haleluya.
God was displeased with the people of Israel.
Mungu akakosa kupendezwa na watu wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
A people whom he aimed to save and to deliver from captivity.
Watu ambao walikusudia kuwaokoa na kuwatoa katika utumwa.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
They saw the great power of God.
Waliona nguvu kuu za Mungu.
Great miracles were performed in Egypt.
Maajabu kuu za Mungu zilitendwa kule Misri.
They saw the salvation of God, but they neglected the salvation.
Waliona wokovu wa Mungu, lakini wakapuuza huo wokovu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Amen.
They never walked in the ways of God.
Hawakuenenda katika njia za Mungu.
And Paul is asking in Hebrews, how shall we escape?
Na Paulo anaweza katika Waebrania, je, tutauepuka vipi?
Tutaepuka vipi if we neglect such a great salvation as this?
Tutaepuka vipi kama tutapuuza wokovu mkuu kama huu?
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Those people neglected.
Hao watu walipuuza.
Amen.
Amina.
They did not see it as anything.
Hawakuiona kama chochote,
And they were all destroyed in the wilderness.
na wote wakaangamizwa kule jangwani.
Amen.
Amina.
The Bible says, all those people who left Egypt,
Maandiko yanasema wote waliotoka kule Misri.
how many people that left Egypt arrived in Canaan?
Wangapi walitoka Misri na wakafika kule Kanaani?
Amen.
Amina.
Wangapi?
2.
Only three. Nani na nani na nani? Haya.
Okay. Ni wawili, nani na nani?
Joshua and Caleb.
Joshua and Caleb.
Caleb.
All the others who reached there were the children of the people, kwa sababu walienda wakizaana njiani. So their children are the ones who reached Canaan.
Kwa hiyo watoto wao wale ambao walitoka Misri ndio walifika kule Kana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
When you become stubborn to God,
Ukiwa msumbufu kwa Mungu, amina,
amen, God does away with you.
Mungu anakuondoa na anachukua watoto wako.
And he takes your children and the ones who will get to the promised land.
Hao ndio watakaofika katika ule mji wa ahadi.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
And if they don't do it, the Bible says he can make sons from the stones.
Na kama hawataitenda, maandiko yanasema anaweza fanya wana kutoka kwa mawe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he is all powerful God.
Maana yeye ni Mungu mwenye nguvu zote.
If you are not ready to serve him in righteousness,
Kama hauko tayari kumtumikia katika haki,
God will bring people who will be ready to serve God in truth.
Mungu atawaleta watu ambao wako tayari kumtumikia katika kweli.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
So do not neglect the salvation of God.
Kwa hiyo usiupuuze wokovu wa Mungu.
Don't be used to salvation.
Usizoee wokovu.
Amen.
Amina.
Some people are just used to coming to church.
Watu wengine wamezoea tu kuja kanisani, lakini hakuna kule kumaanisha.
But there is no seriousness. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
You must be serious.
Lazima uwe unamaanisha.
This salvation is not for me alone.
Huu wokovu si wangu peke yangu, ni wetu sote.
It is for us. Amen.
Amen.
Amina.
And when we work together, we become more stronger than when I work alone.
Na tukifanya kazi pamoja tunakuwa wenye nguvu zaidi. Tofauti na vile ninafanya kazi peke yangu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
When we work together, amen, things are going to work.
Tukienenda pamoja, amina, mambo yatafanya kazi.
The Bible says, can two walk together unless they agree?
Maandiko yanasema, je, wawili wanaweza enenda pamoja ila wakubaliane?
No.
Hapana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It is until you agree.
Ni hadi mkubaliane.
Amen.
Amen.
Amina.
Leave alone the religious people who pretend to walk together, yet they do not agree.
Wachana na watu wa kidini ambao wanajifanya wanaenenda pamoja ilhali wakubaliane.
Hallelujah.
Haleluya.
When they meet in funerals, they want to encourage one another.
Wakipatana kwenye mazishi, wanataka watiane mmoja na mwingine moyo,
But there are some things these ones are doing, these ones are not agreeing.
lakini kuna mambo ambayo huyu anafanya na huyu hakubaliani nayo,
Or this one is doing, this one is not agreeing.
ama huyu anafanya na huyu hakubaliani nayo.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
We must agree.
Lazima tukubaliane.
Abraham and God had an agreement.
Ibrahimu na Mungu walikuwa na makubaliano.
Praise God.
Sifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And God will talk to Abraham.
Na Mungu angemnenia Ibrahimu
And he became a friend of him.
na akafanyika rafiki yake.
Amen.
Amina.
Let us walk with God.
Wacha tuenende pamoja na Mungu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Let us agree with God.
Wacha tukubaliane na Mungu.
And we are not there to make our rule.
Na tuko hapo tuunde sheria zetu.
The Bible says we are in the kingdom of who?
Maandiko yanasema tuko katika ufalme wa nani?
Of God.
Wa Mungu.
Not our kingdom.
Si ufalme wetu.
We don't make our rules.
Hatuzitengenezi sheria zetu.
God has already laid the rules for his kingdom.
Mungu ashatengeneza sheria za ufalme wake.
Somebody praise Jesus.
Amen.
So that we can live by the commandment set for us.
Tuwasifu Yesu. Ili tuishi kulingana na hizo amri ambazo zimewekwa kwa ajili yetu.
Somebody praise the name of Jesus.
Amen.
Tunasifu jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
And all of us individually, we must work for our salvation.
Na sote kwa njia ya kibinafsi lazima tuitendee wokovu kazi.
Amen.
Amina.
You as you.
Wewe ukiwa wewe.
Amen.
Amina.
With your 2 ears.
Kwa haya masikio yako mawili.
Amen.
Amina.
You listen good.
Usikize vizuri.
Amen.
Amen.
Amina.
That if you don't work for your salvation,
Kwamba ukikosa kuitendea wokovu yako kazi, haleluya,
hallelujah, we are not going to do like the olden times.
hatutafanya kama zile nyakati za kale.
Amen.
Amen.
Amina.
Before Jesus came, sin was for the multitude.
Kabla Yesu hajakuja, dhambi ilikuwa ya umati.
Amen.
Amina.
Amen.
And a sacrifice of atonement of sin was performed for everybody.
Na dhabihu ya kuondolewa ya dhambi ilikuwa inatendwa kwa ajili ya kila mtu.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
But today when you sin against God,
Lakini leo kutenda dhambi kinyume na Mungu,
it is not me who has sinned, it is you.
si mimi ambaye ametenda dhambi, ni wewe.
So you need to repent.
Kwa hiyo unafaa
Because God is seeing your heart.
Maana Mungu anaona moyo wako.
Amen.
Amina.
Since the time of John the Baptist, the Bible says that the kingdom of God suffers violence.
Tangia ule wakati wa Yohana Mbatizaji, maandiko yanasema ufalme wa Mungu wachukuliwa kwa nguvu,
Chukuliwa, and the violent take it by force.
na wenye nguvu wanaichukua kwa nguvu.
So it is about you.
Kwa hiyo inakuhusu wewe na kuhusu mimi.
It is about me. Hallelujah.
Haleluya.
As I live, amen, I will live by the words of the Master.
Ninapoishi, amina, niishi kulingana na maneno ya Bwana,
I will live by the glorious gospel of Jesus Christ.
niishi kwa injili yenye utukufu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen, amen.
Amina, amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Can finish in Proverbs 26,
Naweza malizia katika Mithali 26:10.
verse 10. Proverbs 26.
Mithali 26.
If you are there, you can read that one.
Kama uko hapo unaweza soma hiyo.
You can see Mary is reading.
Unaweza ona Mary yako tayari.
Yes. Verse 10. Huh?
10.
Like an anchor who wounds everybody is he who hires a passing fool or drunkard.
Okay, sauti kidogo.
Like an anchor who wounds everybody is he who hires.
Are you in chapter 26? Okay, continue.
26:10.
Yes. Proverbs.
Like an anchor who wounds everybody is he who hires a passing fool or drunkard.
Haya. Another one, another Bible.
The great God that formed all things both rewardeth the fool and rewardeth transgressors.
This one is talking about the great God. That one is talking about the anchor. And this one says, as a great God,
The great God that formeth all things both rewarded the fool and rewarded the transgressor.
he rewards the fool. Yeah, praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Ya Kiswahili nasema nini?
Fundi stadi hufanyiza vitu vyote, bali amwajiriye mpumbavu ni kama awaajiriye watu wapitao.
Zinapitana hivyo. What is happening? The great God that formed all things. Can you interpret now?
Mungu mkuu aliyeumba vitu vyote.
Amen.
Amina.
Both rewards the fool,
Yeye
the word,
humzawadi mpumbavu
and rewards the transgressors.
na pia humdhawabu mtenda maovu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
The great God,
Mungu mkuu,
he rewards everybody.
yeye humdhawabu kila mtu,
But he rewards you with what you have done.
lakini anakudhawabu kulingana na kile ambacho umekitenda.
The Bible says in Revelation,
Maandiko yanasema katika Ufunuo wa Yohana,
behold, I come quickly and my reward is with me.
tazama nakuja kwa upesi na thawabu yangu iko pamoja nami.
And he says, let the filthy continue being filthy,
Na inasema wacha
mchafu, and the holy continue to be holy.
mchafu aendelee kuwa mchafu na mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
And he said, I come quickly and my reward is with me.
Anasema nakuja kwa wepesi na thawabu yangu iko pamoja nami.
So he is paying the fool and the transgressors.
Kwa hiyo anawalipa wapumbavu na watenda maovu.
For you to become a transgressor,
Ili uwe anayetenda maovu, amina,
amen, you must continue in your ignorance.
lazima uendelee katika upuuzi wako.
Upuuzi wako. Amen.
Amina, katika kupuuza mambo.
Upuuza mambo. Hallelujah.
Haleluya.
You don't care.
Haujali.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
Get to have the understanding of the word of God so that you can do the right thing.
Upate kuwa na ufahamu wa neno la Mungu ili utende jambo ambalo linafaa.
If you remain filthy, there will be a reward for you.
Ukibaki kuwa mchafu kuna thawabu yako.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
And it is not going to be a very good one.
Na itakuwa ile nzuri sana.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
It is going to be painful.
Itakuwa yenye chungu.
Amen.
Amina.
Because you never took your time to serve God the right way.
Maana hukuchukua muda wako kumtumikia Mungu kwa njia ambayo inafaa.
So I encourage each and every one of us.
Kwa hiyo namhimiza kila mmoja wetu, sifu jina la Yesu.
Praise the name of Jesus. By the mercies of God, don't take the grace of God in vain.
Kwa rehema za Mungu, usiuchukulie neema za Mungu kuwa bure.
We have heard that it comes to teach us
Tumesikia inakuja kutufunza
to live soberly and godly and righteously.
kuishi kwa kiasi, kiungu na haki.
Amen.
Amina.
And leave sin and the lust of this world.
Na kuachana na dhambi na hata tamaa za ulimwengu huu.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
The Bible talks about the things that, praise God, hallelujah, that may hinder you to get life.
Sifu Mungu. Haleluya. Maandiko yananena kuhusu mambo ambayo yanaweza kukuzuia kupata uzima.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The three things that you are warned about.
Mambo matatu ambayo unaonywa kutokana nayo.
Amen.
Amina.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
In 1 John chapter 2 verse 16,
Katika waraka wa kwanza wa Yohana 2:16
you are warned about these three things.
tunaonywa kuhusu mambo haya matatu.
1 John chapter 2. 1 John chapter 2 verse 16. Who is ready to read? Yes, Sami is ready there.
Says, for all that is in the world, the lust of the flesh and the lust. First John.
Yes.
First John chapter 2 verse 16 says, for all that is in the world, the lust of the flesh and the lust of the eyes and the pride of life is not of the Father, but is of the world.
Amen. So when the Bible is telling you to avoid worldly lusts,
Kwa hiyo wakati maandiko yanakuambia ujiepushe na tamaa za dunia, amina,
amen, it is telling you to avoid the lust of the flesh,
inakuambia ujiepushe na tamaa ya kimwili, amina,
amen, the lust of the eyes, and the pride of life.
tamaa ya macho na kiburi cha uzima, amina.
Amen. Hiyo ni mambo yote inazunguka ile vitu yote ambayo unataka katika hii ulimwengu.
Maundu mothe megie maundu maria urenda thĩ ĩno.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
You want to have that pride of life.
Unataka uwe na hiyo kiburi ya uzima.
You want to read in Swahili? You can read it then in Swahili if you have the Swahili one. Oh. Sister Mary, you can read it then.
Yohana wa kwanza
Yes.
mlango wa 2 mstari wa
Sita.
16. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali yatokana na dunia.
And then the Bible says in verse 17, and the world passeth away, and the lust thereof, but he that doeth the will of God abides forever.
17. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu hata milele.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Amina.
The pride of life.
Kiburi cha uzima.
Amen.
Amina.
Wewe umetajirika sana.
Wewe ni utogete muno.
Amen.
Amina.
You are very strong.
Wewe ni mwenye nguvu,
Even in the body you are big. You can brag everywhere.
hata kwa njia ya kimwili wewe ni mwenye nguvu, unaweza jivuna kila mahali.
You have been given a very good face.
Umepewa uso mzuri sana.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
And you have a lot of things
Na uko na vitu vingi sana
that you can brag about.
ambayo unaweza ukajivunia kuhusu.
Amen.
Amina.
The pride of life.
Kiburi cha uzima,
The lust of the eyes.
tamaa za macho.
Amen.
Amina.
Praise the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
When the Bible talks about the lust of the eyes, you understand what I'm talking about.
Wakati maandiko yananena kuhusu tamaa za macho, unaelewa kile ambacho tunanena kuhusu tamaa za mwili.
The lust of the flesh. Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Amen.
Those things the Bible says,
Hayo mambo maandiko yanasema
they do not come from the Father.
hayatoki kutoka kwa Baba,
They do not come from God.
hayatoki kutoka kwa Mungu,
They come from another father.
yanatoka kutoka kwa baba mwingine, baba wa ulimwengu huu.
The father of this world. Amen.
Amina.
Amen.
Even the devil.
Hata shetani.
Satan.
Hallelujah.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
And those three things, they hinder you from serving God the right way.
Na haya mambo matatu yanakuzuia kumtumikia Mungu kwa njia ambayo inafaa.
Give yourself to the Lord.
Jipeane kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya,
Amen.
Fully.
kwa ukamilifu.
Amen.
Amen.
Amina.
And He is going to keep you.
Na atakutunza wewe.
Stand up and give thanks to God.
Simama na umpe Mungu shukrani.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of Jesus.
Sifu jina la Yesu.
Can give a good clap to the Lord today. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
Amen.
Glory, glory to Jesus.
Amen.
Utukufu kwa Yesu.
There is a song Sister Mary loved singing many years. When I see her, I remember that song.
Kuna wimbo ambao dada Maria alikuwa amependa kuimba, nikimuona nakumbuka.
And I would like her to sing it. Mwamba, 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 ndiye Yesu, mwamba. Yeah. So you can come and sing that song.
Unaweza kuja tuimbe huo wimbo.
Yeah. Saidiana na Sister Muthoni.
Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Amina.
Ndugu amenikumbusha mambo mengi.
Mũrũ nĩ andirikania maũndũ maingĩ.